Daraja hili kwa kweli limetufungua sana. Wakati huo tulikuwa tumejifungia hapa kisiwani, kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya ng'ambo hii na ng'ambo hii, lakini sasa hivi kuna mawasiliano kati ya ng'ambo hii na ng'ambo hii. Sasa hivi wakulima sisi tulikuwa hapo nyuma tunalima mazao bei wanakuja wanapanga wanavyotaka, kwa sababu tulikuwa hatuna namna ya kusafirisha, lakini kwa sasa tumeshafunguliwa. Soko hili la Kasanga liko wazi, lakini pia ukihitaji kusafirisha kwa muda wowote mazao ya aina yoyote, yawe maharage ya kifuku mwezi wa pili tunapeleka Tunduma tu bila shida, tunapeleka Sumbawanga tu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo daraja hili limetupatia mafanikio makubwa na tunamshukuru Mungu kwa viongozi ambao wako hapo mbele wanaendelea kutukumbuka katika hili. Kwa hiyo lina mafanikio makubwa sana daraja hili, kwa sababu kubwa ni kufungua soko. Kulikuwa hakuna soko, maana tulikuwa hauwezi kuvusha kwenye daraja lile la miti, lakini kwa sasa tuna fursa kubwa ya kulitumia hili daraja na sasa tunatumia kwa sababu kwa habari ya kupeleka mazao sasa serikalini hapo wilayani Matai tunapeleka kiurahisi na kwa bei nafuu, kwa sababu hapo nyuma kutoka hapo kupeleka Matai tulikuwa tunalisafirisha gunia mpaka shilingi 8,000, lakini kwa sasa shilingi 3,000 gunia linafika. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ya daraja hili.
Mama Yuko Kazini.